Amos Okenyi ni mhudumu wa bodaboda katika mji wa Likuyani, anaeleza kuwa ametendewa uhayawani huo kwa tuhuma za wizi wa simu.
Sasa vile alikuwa ananiuliza simu iko wapi, huyu sasa ule kijana mwingine anaitwa Kelly alikuwa ananiuliza simu iko wapi, namwambia simu mimi sina simu ya Hillary. Yeye ni kunipiga ngumi, alafu mwingine alikuwa kuniwekea kiraka kwa mdomo. Sasa anarua tu shati, ananiwekea kiraka kwa mdomo, anarua shati anisukumia kiraka kwa mdomo. Na huyu naye ako na pliers ananifinya makende. Sehemu zangu za siri hizi. Sasa nikalia hadi sauti ikaisha wakati.
Akaenda akachukua mwili yake akafinya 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 makenda, akafinya, akaanza kupiga nduru.
Okenyi anaeleza kuwa licha ya polisi kumtia mbaroni mhusika mkuu katika masaibu yake na kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Mawe Tatu kwa saa 24, aliachiliwa huru na sasa amekwenda mafichoni.
Kijiji walikuwa na hasira na wakaweza kushika kijana mmoja ambaye anaitwa Hillary, wakampeleka Mawe Tatu. Walipomfikisha Mawe Tatu, kabla hata ya masaa 24 kuisha, nikaambiwa kwamba ameachiliwa ati sababu 24 hours zilikuwa zimeisha.
Hatma ya Amos Okenyi imesalia mikononi pa madaktari, huku familia yake ikiwa na hofu ya kizazi chao kudidimia. Ombi lao kwa serikali ni kuhakikisha wahusika wanakabiliwa na haki inapatikana.
Sasa kijana huyu walimtesa baba, nilikuwa mchana, walimtesa, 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 walimtesa. Hiyo kaingia kwa nyumba hiyo bakaanza kutibu kijana huyu kwa ejisire, na nafikiria atazaa ama njaa itammalizia hapa kwa nyumba, kwa maana alikuwa anatokanga na bigibigi ndio analeta chakula.
Kijana ya ndugu yangu ni kama anataka kudhulumiwa, haki isiweze kutendeka.
Mlindi Kerry, TV47, Kakamega.